Ebana, inakuwaje A-Town? Inakuwaje wewe mpenzi mtafuatiliaji wa Homeland TV? Karibu tena leo kwenye habari za hapa na pale, na leo nakuletea habari ambayo unaweza ukawa haijui, lakini baada ya habari hii utakuwa na majibu. Pengine ni lini mtandao wa YouTube waliposti au waliweza kushare video ya kwanza katika mtandao wa YouTube. Unaambiwa mtandao wa YouTube video ya kwanza kupostiwa ni miaka 15 iliyopita, na location inaonyesha ni pale nchini Marekani, San Diego. Video ya kwanza hii unaambiwa haina hata dakika moja, ina sekunde 19. Ilikuwa ni kionjo cha kwanza katika mtandao wa YouTube. Video hii ilipewa jina la Me at Zoo, mimi nikiwa katika hifadhi ndogo ya kutengeneza ya wanyama. Unaweza ukasema hivyo. Zoo ni hifadhi ya wanyama, lakini hii inakuwa ni ya kutengeneza kwa wale ambao watakuwa hawajaelewa. Lakini video hii licha ya kupostiwa miaka 15 iliyopita ina jumla ya watazamaji milioni 138 ambao wameweza kuitazama video hii. Lakini pia unaambiwa kuna ambao waliipenda na kuna ambao waliichukia. Watu milioni 6 peke yake, unaambiwa katika watu wote ambao wamepitia katika video hii, watu milioni 6 ndio ambao waliweza kuipenda, na watu 154,000 wao hawakuipenda video hii. Licha video hii kuonekana kuwa ni ya kwanza, lakini imekuwa na comment milioni 11. Najua kwa wasanii wengi hivi sasa una rekodi mbalimbali ndani ya miaka kadhaa wana view zaidi ya B, kwa hiyo imekuwa si habari ya kushangaza. Lakini nikwambie tu kwamba video ya kwanza hii ya ambayo imepostiwa katika mtandao wa YouTube mpaka tunavyozungumza mimi na wewe ina watazamaji milioni 138. Lakini mpaka sasa hivi kuna wasanii duniani wakiwa wameweka rekodi za kipekee na aina yake. Pengine unaweza kujiuliza wewe una umri gani na video hii pia imepostiwa ukiwa una umri gani. Lakini kwenye comment zote ambazo zimepostiwa ni kwamba unaambiwa kila ambaye anaitazama video hii na kucomment, basi huwa anaandika tarehe ambayo amekuwa akitazama video hii, nikiwa na maana kama umeitazama leo basi utaandika tarehe ya leo ya kumbukumbu ya video hii. Kama ulitazama mwaka jana tarehe 2 ya mwezi wa pili, basi huwa watu wana comment tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2020, nikiwa na maana kwamba kila mmoja amekuwa akiweka kumbukumbu yake ni lini ambayo aliweza kuweka comment yake na kutazama video hii katika mtandao wa YouTube. Nadhani sasa tunaelewana vizuri kwa wale ambao ni wafuatiliaji na wapenzi wa YouTube. Lakini pia nikwambie kwamba Homeland Media pia ni moja katika watu ambao tunafanya vizuri YouTube. Endelea kutufuatilia kupata habari mbalimbali katika mtandao huu kuu wa YouTube. Mimi ni Nurdin Paul Feruz na hii ni Homeland TV na hii ni season 3. Hapa ni Mchaka Mchaka.